Bwana Mwachambuli, kwanza richa kabla tuendelee, show yaviyaje?
Show ilienda vizuri, nashukuru Mungu tuliperform. Nimerudi salama leo. Yeah.
Oh, na maybe mafanzio atarajieni kwa sababu kuna watu ambao karana kugodzera o Mwachambuli, Mwachambuli, mbona anapiga show kwengine na sisi nasi huku anatuacha vipi? Ama umewaandalia nini yani?
Okay, kwanza tukiangalia mashabiki wetu wa hapa Kwale County, mimi nimewaandalia mambo matatu. Yeah.
Gani na gani?
Ningependa niwajulishe kwamba kwanza saa hii nataka tuanze siasa, mambo na kuimbaimba ni nini.
Ehe, hapo hapo kwa siasa, hapo hapo kwa siasa. Kwanza tunakuja tu, ni vigezo gani ambavyo vitafanya mwananchi amanye kana yule ndiye kiongozi ambaye anaofaa, kwa sababu sisi atu wa Kwale County na atu wa Mombasa County, yani ino Kwale County jibu tofauti. Yani anu wananchi, mtu achikara gavana ama achikara seneta ama achikara mbunge, vaiya wanasiasa ndio tajiri machi yao. Lakini uchifika kura Mombasa bwana, unakuta yu Abdulswamad kura ngavana, lakini matajiri ni yanji kiasi ya kukara mpaka gavana dakara nasikiza hatu. Je, nchitu chani ambacho chiri chindi Chikwale mtu amanye kara hiyu ndiye chiongozi? Unama kuna tofauti ya tajiri na chiongozi. Ananchi yanje acheza chona mtu ana pesa tu, anamaka ndiye chiongozi. Lakini ebu ni vigezo vivi ama ni chiongozi yuvi ambaye unaona huwa anafaa ama yuvi ambaye unaona kwenye matsogo unamkubali?
Kwanza hapo kuna maswali sijui ni matatu, sijui ni mangapi.
Tatu ya na.
Mi naweza kuambia kiongozi kwanza, kiongozi huwa mwonekano wake ukiangalia ni kama unaonekana.
Unaonekana.
Nimesema hivyo kwa kitu kimoja. Kwanza kiongozi uwe na ustaarabu kwa watu. Kiongozi haipaswi ukisimama tu mahali ukisikia neno waongea na hamaka, tuonekana tayari wewe waweza the same same, waweza pata mzazi, kuna kosa limetendwa na mtoto, lakini akifika pale kwa nyumba, "Omwana Kombo, Msomano, we Rashidi, Msomano."
Ehe, yani Kweli, kweli, kweli. Yani hekima.
Hekima kwanza, watoto unawapikia, wanaenda kuoga, wanaketi, wanakula, alafu kabla hawajalala ndipo unawaita.
Unawaita, kweli, kweli, kweli. Kwa mfano sasa, kama vile hapa Kwale, tunakuja tu Kwale, ni nani ambaye unaona akishika usukani kuanzia mbunge?
Vipi?
Kwa mfano mimi kwanza ninaanza kujiongelea mimi mwenyewe. Mimi kama Abdallah Kama, MCA mtarajiwa, Kubo South Ward. Kuna mambo mimi personally ambayo imebidi niingie kwa ground niyafanye kwa sababu ya wananchi, yule mtu walimchagua, waliona kwamba ni kiongozi, lakini kumbe sio vile ambavyo walikuwa wanafikiria. So kama kule Kwale, kule Kubo South Ward, kuna swala la stima, kuna swala la ajira na kuna swala la shedi za bodaboda.
Wacha kidogo. Kwani wewe unataka kusimamia kiti mahali?
Nataka kusimamia MCA Kubo South Ward.
Mwaka upi?
Mwaka 2027, ambayo inaanzia kuanzia hapa Bongwe Gombato, imeshikana Bongwe Gombato Kubo South Ward.
Sawa, Ukisema Kubo South Ward, nadhani wenye wako pale wanajua tayari.
tunaenda mpaka mwisho. Yeah.
Sawa, kwa maana hii yenye inatengenezwa hapa itawakumba. So, maybe kuna siku uliwaita kwa mkutano, ukawajulisha, ukawafahamisha, ukawaelezea, ama ni wewe tu kuongea na simu, hali ya kuwa hawaja kuona live hivi?
Vizuri sana, vizuri sana. Kwanza mimi niliambia wananchi wa Kubo South Ward, kuna kitu muhimu ambayo mimi nataka kuwafanyia. Kwanza, niwafanyie maendeleo, munikubali kama mimi, musinikubali kama kabila hili. Yaani musinikubali kwa sababu ni Mdigo mwenzenu, ama musinikubali kwa sababu natoka Kubo South Ward. Nawafanyia maendeleo. Niliwakusanya kwanza, nilifanya mikutano na vijiji kadhaa, karibu vijiji saba, lakini kuna areas sijafika. Na nimetaja zile saba kwa sababu kwa wapinzani wangu wasije wakaenda kwa zile vijiji ambazo nimeenda, wakaanza kusema ABCD.
Pause, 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 pause. Bado niko kwako.
Naam.
Tukiangalia Kubo South Ward, kuna MCA kule?
MCA yuko.
Yuko?
Lakini ni kama hayuko.
Okay, sawa. Alafu MCA yule, Wewe wampinga hafanyi kazi ama wataka tu kuingia na wewe ufanye, ama amemaliza miaka mingi?
Very good, very good. Kwanza kuna kiongozi yoyote. Kwanza mimi mwenyewe niko na manifesto yangu personally. Kuna vitu ambavyo vinatakikana vifanywe, ambavyo hizi vitu hazijafanywa na yoyote, hata gavana. Unajua gavana, watu wengi pia watalaumu Achani, hata Boga Safi akiwa yuko pale, lakini kama MCA wako ni mbaya, hata kama wewe Mwachambuli ni gavana, lakini MCA kama ni mbaya, hiyo ward itarudi nyuma. Mfano bora, mimi tayari nina manifesto yangu ambayo nilikuwa nimepanga, ambayo hayo manifesto yangu hakuna mtu ameyagusa, hakuna MCA yote ameyagusa hii Kwale.
Ngoje.
Naam.
Wanasema kuna mambo umeyapanga ya kwako wewe, si ndio? Lakini wananchi wa Kubo South Ward, si bado tunaongelea pale kwako.
Pale pale Kubo South Ward.
Wamejua kwamba huyu Abdallah Kama ametupangia hivi na vile. Nataka tuongee ukweli.
Vizuri sana.
Unajua mambo si hapa peke yake.
vizuri sana, Inaenda mpaka kule Kubo South.
Inaenda mpaka Amerika. Kwa hiyo tafadhali naomba unielewe. Wale wananchi wa Kubo South Ward wako ndani ya Kwale County.
Naam.
Wanajua kwamba Abdallah Kama amepanga hivi na vinginevyo.
Wanajua. Na kama mimi wanajua.
Mkutano?
Mimi nishawahi fanya mkutano kadhaa. Ijapokuwa sijatembea vijiji zote za Kubo South Ward.
Sasa ona, haujafanya lakini umepanga.
Nimepanga.
Si ndio?
Ndio,
Twende pole pole ndio tutaelewana.
Very good, very good.
Sawa. Nataka after hapa, hii ni part 1. Part 2 nataka tujue kwamba umewaita, umeongea na timu fulani. Unajua si eti utawaita siku moja.
Ni kweli, ni kweli.
Wale ni kama one week ndio unaweza tembelea.
Naam.
Umeona?
Naam.
Mkutano, utengeneze mkutano.
Na ndio hiyo ilikuwa nimeratibu ya kwamba kwanza hata wana Kubo South Ward kuna wengine najua wananisikia watasema, "Je, huyu mheshimiwa ametupangia nini? Huyu mheshimiwa atafika lini kwa ground?" Kama unavyosema, hata kuna simu huwa napigiwa hapa.
Okay, asante sana. Ya kwako yamepungua. Turuke hapa katikati. Tukisema katikati ni hapa ya ugavana. Sasa ya ugavana, ya ugavana ni kama kuna mambo mengi sana yanashindikana. Mimi mwenyewe nataka kukuambia kitu. Ugavana ulianzwa na Salim Mvurya. Matatizo yalianza na Salim Mvurya tuseme. Kwa maana ingekuwa yako nyororo kabisa, yani straight, tungesikia nyumba ya gavana ni ile, lakini kwa saa hii bado wanarenti. Na kurenti kule basi ile pesa haichukuliwi kwa mfuko wa Salim Mvurya ama Achani.
Wana rent? Wana rent?
Yeah, wamerent. Miaka yote 15, huu ni mwaka wa 15.
Ngoja sikiza, kumejengwa linyumba kwanza pale, lile la town ambalo lilikuwa limesemekana la gavana.
Ile ni sijui inaitwa Ikulu ya Yesu. Haiishi ile. Miaka 15 bado iko kule.
Na ni nini inasababisha isiishe?
Ni janja na janjaure, AKA njia za panya, ili wazikule kichini chini. Wanasema wanalipa kwingine, lakini kuna mfuko unatoka unaenda kwa upande. Ndio maana wananchi wa Kwale wanalia, lakini pesa zinatoka kiupande mwingi sana, yani zinanyonywa.
Very good, very good. Sasa kwa kifupi fupi, ili kwa faida ya msikilizaji, je, unajua hapa tunachanganua. Je, ni kitu gani ama ni kiongozi yupi ambaye anaweza kukuwa gavana ambaye anatufaa kwa mtazamo wako, ambaye anaweza kuendesha hii kaunti vizuri?
Kiharaka haraka, kabla sijapoteza wakati, ni wananchi wa Kwale County watoke kutu, takataka, ujinga, ghadhabu, watoe Mama Fatuma Achani, wabandike mwingine kando na timu Achani ama timu Tolwa.
Ni kweli.
Naona hivyo.
Mimi kwa upande wangu, mimi vile umesema pia nimeona hivyo. Hii kaunti ya Kwale, wakisema ni Lung'anzi anafaa, wakisema ni Boga Safi anafaa. Yani, lakini Tolwa, Tolwa wenyewe wanasema through pass. Ino Tolwa ikaurumiza sana. Tolwa ikaurumiza.
Tolwa ni nini?
Tolwa wenyewe wanasema ni through pass, yani unaewa through pass. Sasa wo through pass ambao ndaewa, chika manyumba ti bado sira muno wenye mna rent ina kaunti ni na manyumba. Unaona? Si hiyo nkufaidisha kaunti za jina.
Okay.
Sasa hivyo kamba kukara gavana ni aro mutu wa njina agwela kisiti Mutolwa. Hata mimi nakubaliana nao. Tucheze senator.
Senator.
Si Chimera yuno.
Senator.
Chimera, very good. Chimera.
Senator.
Chimera, Chimera, Chimera anatufaa. Kwa hivyo wananchi,